PK ndio huyu hapa, Natembeya ndio huyu hapo, na Matiang'i pia haka hapa Kisii. Tufunge nati tuende mbele tukomboe Kenya. And Mr. Speaker, nikimaliza nataka niguzie tu kwa mada moja ambayo nimetoa mimi mwenyewe. Unajua serikali ya kitambo walikuwa wanatuambia mawaziri hawafai kuhusika kwa siasa mahali popote. Lakini hii serikali ya William Samoei Ruto tumeona mawaziri wanasimama kwa jukwaa wanatafutia Ruto kura, ambapo kikatiba ni mbaya. Waziri hafai kusimama. Kama wewe unataka siasa, katiba inasema go and resign na ukuje kwa kiwanja tupambane na wewe. Hata maaskari, Douglas Kanja wakati aliongea kwa siasa, katiba iruhusu polisi yoyote kusapoti mwanasiasa yoyote. Kazi ya polisi ni kulinda nchi na kulinda mwanasiasa na kulinda mipaka. And Mr. Speaker, ni jambo ya kushangaza. Mheshimiwa Duale, waziri wa afya, anakuja kwa public kusema that is a big question ambayo inafaa tujiulize. Ujifanyie abduction, ujifanyie torture na uwache hali mbaya. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya. Hata kama huyo amejifanyia abduction, yes, na wale vijana walifanyiwa abduction wanatafutwa na wazazi wao mpaka leo hii, pia hao walijifanyia abduction. Mr. Speaker, nataka nikuashue, leo hii tunaweza furahia tukisema amejifanyia, amejifanyia. Hii bunge hii mwaka tumezika kijana yetu ambaye alifanyiwa abduction akauliwa kule Mtito Andei. Hakuna mtu aliongea hiyo maneno. So tukidiscuss mambo ya Kenya lazima tukue very careful, kwa sababu hii nchi ni yetu, na hawa wanasiasa wamekuwa wakicheza na sisi zaidi mia kwa mia. So Mr. Speaker, enough is enough. Punda imechoka, punda imechoka, na mimi itabidi nifanye pia corruption, hata ninunue makaratasi juu 2027 naweza kasirika nisimame president, kwa sababu hakuna mtu hiki. Thank you very much.